Tukiendelea mbele basi na taarifa nyingine ni kwamba mizozo ya ardhi katika kaunti ya Kilifi na maeneo ya pwani imekuwa ikiendelea tangu jadi na hata kusababisha maafa. Wanaolaumiwa ni mabwenyenye wanaotafuta hati miliki na kuwafurusha wenyeji wasiojua mengi kuhusiana na stakabadhi hizo muhimu.
Zomolo Wanje anaangazia tatizo hilo kwa kina.
Ni miaka 7 sasa tangu ugatuzi kuanza kote nchini, maskuta wengi hapa Kilifi wakidhani kuwa ugatuzi ungekuwa suluhu ya jinamizi la umiliki wa ardhi, lakini hadi wa sasa swala hili limesalia kuwa nyeti, huku wakazi wengi wakisalia kuliangoa, zimwi la bomoa bomoa likizidi kuandama siku baada ya siku. Haya
Nataka serikali nisaidie hapa nilipo, manake hata kukimbia kama ni usiku, hao wakina kuvunda wamekuja, mimi siwezi kutembea.
Watoto wanalia, watu wazima wanalia, sijui tuanze na wapi.
yanajiri huku viongozi waliochaguliwa wakisalia kupiga kamsa kila uchao, wakati shoka la mabwenyenye linapowaangukia wapiga kura wao.
Ni lazima maofisa hawa wakiwemo wa county, wakiwemo wa national government, lazima wapigwe msasa sana.
Waziri wa ardhi na mwanachini wake ambaye ni Mung'aro na wabunge wote wa Kilifi na women rep pamoja na all 35 elected MCAs, tuje sote pamoja tuseme imetosha.
Ni hatua ambayo imewafanya wakazi wengi hapa kupoteza matumaini, wakidai kuwa wamekuwa sawa na wakimbizi katika nchi yao.
Hilo bunge nalizidi kuwaka kututetea sisi tupate haki zetu. Hilo bunge basi nalizidi kuwaka tupate haki zetu, maanake sisi sasa tumekuwa kama nini? Tumekuwa kama wakimbizi, hatuna mahali ya kukaa.
Kijiji cha Kazuoni kilipovunjwa kwa misingi kuwa ni milki ya bwenyenye, wakazi wengi walisalia kuhangaika kwa sababu hawana hatimiliki.
Nikiwaomba ma MCAs, wanasiasa wenzangu, wakae bunge wapitishe sheria ya kwamba kila mwaka watatenga pesa ambazo pesa zile zitakuwa zinaangalia kwenye masikota ni wapi, ili tuwasaidie kabla hatujafunjiwa.
Na nitawaandikia barua kila mheshimiwa ya kuwa atuambie ni ardhi ngapi kwa ward zake ziko na shida, ili sisi kama department ya disaster tujipange, tuangalie ni fedha kiasi gani tutaweka, ili tusiamuke tu siku moja tuone watu wetu wamevunjiwa.
Wengi wa wakazi wa kaunti ya Kilifi walidhani kwamba ugatuzi ndio ungekuwa suluhu kwa tatizo la ardhi katika eneo hili, lakini hadi wa sasa bomoa bomoa katika eneo hili linazidi kuandama, huku wakazi wengi wakisalia kuliangoa, mabwenyenye wakizidi kuwakalia. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.